Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja. Kajala bwana, wanasema ni kipenzi cha Watanzania. Wale jamani wasiokuwa na makasiriko, wale jamani wenye roho nzuri, wenye roho safi. Kajala Masanja ni kipenzi wao, kipenzi cha Watanzania, mmoja kati ya wanawake ambao wako cool. Kajala Masanja ni mwanamke ambaye kiukweli ukimwangalia kwa sura ni mwanamke ambaye yuko cool sana, yani hana mambo mengi. Hana mambo mengi, lakini ndo hivyo ukishajichanganya tu kamweka ndani mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli. Mange Kimambi anakuambia kwamba huyo mama jamani, msimuone mpole hivyo, alikuwa anampiga vizinga Harmonize mpaka Harmonize akanyosha mikono juu. Harmonize hajakaa sawa, anaambiwa bwana, sasa kuna fremu ambayo Paula anayo, lakini sasa ile fremu mtaji wa kuweka vitu ndani ndo umeshindikana. Yani mtu una frame lakini huna mtaji. Can you imagine kwamba mtu unaanza kwanza na frame, kwa sababu frame yenyewe Paula inasemekana kwamba kutokana na Mange Kimambi alichokisema ni kwamba ile frame alinunuliwa na danga la Kajala Masanja. Baada ya Kajala Masanja kuwa ametoka kwa Harmonize kwa mara ile ya kwanza, hapo katikati, maana yake alikuwa single, alipata danga. So lile danga likapigwa kizinga, akawa amenunua ile frame. Unaona bwana, akawa amekodi ile frame. Sasa baada ya kuwa amekodi ile frame, ikawa ni frame tu, anasubiria tena mtaji kutoka kwa yule danga. Sasa kwa bahati mbaya Harmonize ndo naye akawa ameingilia kati. Baada ya kuingilia kati, Kajala akawa ameachana na yule mwanaume. Baada ya kuachana, maana yake yule mwanaume pia na yeye hakutaka kuweka tena vitu mle, kwa sababu tayari alikuwa ameshaachana na mama mtu. Kwa mama mtu baada ya kurudi kwa Harmonize, Harmonize sasa ikabidi abebe ule mzigo kwamba mtoto ana frame tayari lakini hana vitu ndani, tunafanyaje? Harmonize ikabidi atoe kipunga kama milioni sijui wanadai milioni sijui 100, sijui milioni 200, japokuwa Paula anadai kwamba duka lake ni la milioni 500, lakini watu wanasema kwamba alitoa milioni kama 100, 150 hivi. Paula zo akawa ameenda Uturuki wakiwa na mama yake, wakafika kule wakasoti mzigo wakaleta dukani. Kwa yani ndo hivyo ukiwa na Kajala Masanja unamuona ni mpole, yuko cool na nini, lakini vizinga vipo vya kutosha. Mange Kimambi anakuambia kwamba Harmonize hajakaa sawa, anaambiwa Paula akasema mimi nataka mninunulie kiwanja. Sasa Harmonize akasema ehe, mchezo umeshaanza tena. Mtoto anataka kiwanja na hana hela ya kujenga. Kwa maana yake ananunua kiwanja na anajenga mwenyewe nyumba, alafu anamkabidhi mtoto. Do. Harmonize akasema we msinitanie jamani. Chukueni vitu vyenu, tambaeni. Mtanifilisi. Unaona bwana, ndio maana Harmonize anasema kwamba kuna kipindi akaunti yake ilikuwa inasoma 0 o. Zero kabisa. Ni kwa sababu ya vizinga ambavyo alikuwa anavipitia. Kwa watu wanapiga vizinga kweli kweli jamani. So kuna video hapa imeweza kupostiwa, kipenzi cha Watanzania huyu akiwa na rafiki yake hapa, wako nyumbani kwake. Unaweza ukapaona pia nyumbani kwake pametulia bwana, pako vizuri. Hapa yuko na rafiki yake, alafu tu hapa kaja akasema jamani, kwake Kajala Masanja ni pazuri. Wasanii hebu muwe mnaiga usafi kutoka kwa shogangu Kajala Masanja. Kajala hata Harmonize kiukweli anamsifia kwamba ni mtu ambaye ni msafi sana, yani ni msafi kupindukia. Hata Harmonize baada ya kubaki single, kuna wanawake walipita pale nyumbani kina Brianna na nani, lakini hawakupendezesha ile nyumba yake kama ambavyo alivyokuja Kajala Masanja alivyoipendezesha. Alipendezesha sana ile nyumba yake, ipakawa vizuri, pakawa safi. Na yeah, of course wanasema kwamba Kajala Masanja ni msafi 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 sana. Tuweza kuona video mbalimbali za Harmonize alizokuwa anaziposti akionyesha mle ndani kwake. Of course palikuwa pazuri pazuri kweli. Baada ya Kajala Masanja kuwa amerudi mjengoni. So jana pia niweza kukuletea video. Kajala Masanja bwana alikuwa hotelini. Watu wakawa wanasema eti hapa anasubiri madanga, anasubiri nini, unajua zile tena watu, unajua watu hawanaga jema, watu hawanaga dogo. Video ya jana nadhani tuiangalie hapo. Komenti za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba walilala wakina Lemutuzi na tumewazika makabrini, kwenye makaburi ya Dodoma. Yeye nani bwana? Huyu akaja akasema kwani usipolala kwenye hizo hoteli utazikwa kwenye kitanda cha nyumbani kwako?
Au hebu acheni hizo mambo bwana. Jibu zuri sana nimelipenda. Kwamba bwana walilala wakina Lemutus waliokuwa wanashinda kwenye hoteli na nini 5 star hotels, lakini tumewazika kwenye makaburi ya Dodoma. Alafu akamwambia kwani wewe ukilala nyumbani kwako usipolala kwenye hizo hoteli utazikwa kwenye kitanda chako? Utazikwa kwenye kitanda chako, si bado tu utazikwa makaburini. Bado tu utazikwa makaburini wote wote, duniani kote lazima kuzikwa unazikwa down. Kuzikwa unazikwa down, yani vyovyote vile lazima kuzikwa unazikwa down, unazikwa chini kwenye mchanga. Mwingine pia akaja akasema kwamba washatumbuliwa hapo tayari du. Anasema kwamba hii ngono ni tatizo kubwa sana kwa huyo dada, kwamba kwa huyo dada wenzake wanapambana na biashara, yeye mpaka leo na miaka 43 bado hana wazo, kwamba bado hana wazo. Anasema kwamba kila siku yeye anawaza dudulayo huyo tu. Hii ngono ndo ngono au ni nini hii jamani? Sijaielewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba sema anajiuza kwenye hizo hoteli, usizungushe mpira. Akaja akasema kwamba siku nyingi hata Zanzibar na Dubai tuna sponsor wa Ghana, tuna sponsor Ghana pia tunaye. Yani yuko wapi siku hizi? Anasema safari amba tena. Jamani huyu sijui ameandika kikabila gani hiki. Lakini anasema kwamba Zanzibar na Dubai tuna masponsa, lakini pia Ghana tuna masponsa. Okay. Huyo akaja akasema kwamba hapo alipo yuko anasubiria mtu hapo. Kwa sababu kwamba jamani ukute home hakulaliki. Kwa sababu kwamba hapo ameenda kutega. Kwa sababu kwamba mimi nilijua nyumba yake aliyoijenga. Kwa sababu kwamba hapo kwake jamani mmezidi na nyie. Huyo akaja akasema wajenge zao. Kwa sababu kwamba zinazoumia ni sehemu zao za siri. Da, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.